Oh, alikuwa anafanya kwa Mungu alivyo amemtolea Mungu. Hakuna Mungu ambaye ananyang'anya vitu kwa nguvu au kwa sheria ambalo ni likume, kwa katiba la lazima. Katiba yetu sisi ni Biblia. Katika Kutoka 35:29 Biblia inasema hivi. Anasema wana wa Israeli wakaleta sadaka za kumpa Bwana kwa moyo wa kupenda wote, waume kwa wake, ambao mioyo yao iliwafanya kuwa wapenda kuleta kwa hiyo kazi ambayo Bwana aliamuru ifanyike kwa mkono wa Musa. Mungu aliamuru kazi ifanyike kwa mkono wa Musa, lakini watu walitoa kwa moyo wa kupenda, sio kwa lazima, kwamba lazima ukiondoka hapa mali ziko chini yetu na usipotoa tunakupeleka mahakamani, kwamba usipotoa na kuua. Sasa Mungu aseme na kuua. Sio kwa moyo wa kupenda huo, sio kwa moyo wa kupenda kwamba tuko tunamtumikia Mungu, kwa hiyo vile vitu vyote ni vya Mungu. Hamna, huo ni uongo. Wanaumia watu na wanaogopa kutoka kwa sababu mikatiba ya kishetani ambayo mmeiundaunda imekuwa kama kamba, kama mnyororo wa kuwafunga watu waogope kutoka chini yenu, hata kama mnafanya vibaya, hata kama mmekengeuka, hata kama mmeharibikiwa, hata kama mnafanya hovyo, wanaogopa kukosoa kwa sababu wanajua mtawafukuza na mtawanyang'anya vitu. Na wakitaka hata msipowafukuza itabidi wagugumie kukubaliana na yale matakataka mnayoyafanya, kwa sababu wanajua tu kabisa kwamba nikiondoka tu naacha kila kitu. Mikatiba ya kishetani. Walikuwa wanamtumikia Mungu, wameviacha kwa Mungu. Nyie ndo akina Mungu nyie. Mungu ana mikatiba ya kishetani namna hiyo, mikatiba inayosababisha watu wanakufa kwa pressure, mikatiba inayosababisha watu wanakuwa vipofu, mikatiba inayosababisha watu wachanganyikiwe kwa sababu ya kunyang'anywa vitu vyao. Mungu ana mikatiba kama hiyo ya kishetani. Hana chochote kianzio chochote ambacho kwamba anapewa, ila amepewa nini? Maombi tu. Sasa kama maombi yanaleta kila kitu, kama maombi yanaweza akazalisha hema pale, yanaweza kukusanya watu, kwa nini basi msikie kwa mnaomba tu alafu hema linatokea tu kama uyoga pale, alafu na watu tu wanakuwa wanaingia pale na mnaweka tu kibao pale kwamba TAG, EAGT, Pentecost, sijui CP na nili huko. Watu tu wanakuwa wanajiingilia mle basi. Kama maombi. Kwa sababu mtu anapoondoka anapewa maombi, ni maombi tu. Na ndio maana hapo ukiangalia ushuhuda huyo jamaa hapo anakuambia kwamba nikapiga magoti, nikaombewa. Asemi kwamba nikapewa kianzio chochote ili walau wakawe na sababu, hata kusema kwamba tunanyang'anya ili jengo, wakasema kwamba kuna namna, kuna kiasi tulikupatia cha kuanzia. Ukazalisha labda, lakini kuna namna tuliwekeza. Ni katiba halina hata chembe ya utu. Halina hata chembe ya utu, halina. Mnitumia andiko gani labda mpaka yani mnavyoundaga hayo makatiba, mnatumiaga Biblia gani makatiba? Mnatumiaga Biblia gani? Yaani mnaangaliaga nini? Ni kitabu gani ambacho walau mnakisoma yani kinawasupport, kinawatia moyo? Au ni kwa msaada wa shetani mnayatenda makuu hayo? Mnatumia andiko gani kuunda katiba hizo? Wachungaji wengi waliokuwa chini ya Magembe sio kama hawajamfuata Magembe kwa sababu Magembe yamepotea. Hapana. Hawajamfuata Magembe ni kwa sababu wamewekeza mali nyingi kwenye hayo madhehebu yao, wamewekeza mali nyingi, wamewekeza fedha nyingi. Hivyo wakitoka na kuviacha vile vitu pale, hicho ndio kitu ambacho akili zao zinakataa. Lakini sio kama eti wanamuona kwamba Magembe amepotea, sio kama eti wanamuona mzee Magembe amefanya maamuzi mabaya. Hapana. Wanajua na wenyewe kabisa kwamba baba yetu alichokifanya ni kizuri, lakini kitendo cha kutoka hapa, nilichukua mkopo wa milioni 50 benki ili nianzie ujenzi wa kanisa, alafu tumewekeza zaidi ya milioni 200, alafu kirahisi rahisi tu kabisa baadaye unakuja kutoka tu kirahisi rahisi kabisa. Hapo ndo ambapo unakuja kujua kwamba Magembe ameokoka. Yaani Magembe ni moto mwingine. Kinachowatisha wengi sio kama yani wengi waliobaki, wachungaji wengi ambao walikuwa chini ya Magembe, sijui mnaona wachungaji wote wamebaki. Kinachowashika ni zile mali walizo invest zinawauma. Mali zile walizowekeza zinawauma. Wewe mtu amechukua mkopo, hiyo ngumu bana, hiyo ngumu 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 sana kuondoka. Mkopo, nilichukua mkopo wangu, maana amesema kwamba ni mfanyakazi wa serikali, na maana anakatwa kwenye mshahara wake.
Alafu aje aungane na Magembe kwamba naondoka. Sio kama Magembe alifanya maamuzi mabaya, au sio kama wale wanaokuwa wanaondoka mpaka mnaona waasi kwenye makanisa yenu, wanaokuwa wanaondoka labda kwamba wanakuwa wamefanya maamuzi mabaya. Hapana, kuna watu wengi wanatamani kutoka. Kama mnabisha, jaribuni kuondoa hayo makatiba yenu, hayo makatiba ya kishetani, hayo mikatiba ya kishetani hiyo ambayo kwamba mmejiwekea kwamba mtu akiondoka anaacha mali zote alizotafuta mwenyewe, kisa alikuwa chini ya kimvuli chako. Hukumpa chochote, anakwenda kuanza kanisa humpi chochote. Sidhani kama kuna kianzio ambacho wanapewa wanapoenda kuanza kanisa, hapewi chochote kwamba hiki hapa ndio unaenda kaanzie. Hapana, kachukua mkopo wake mwenyewe, alafu anaenda kupambana mbele mwenyewe na hali yake. Baadaye tu nyie mnakuja, vitu vingine unafikiria unasema hivi vitu wamevitoa wapi? Maana hata kwenye Biblia najaribu kusoma kwenye Biblia, mbona sioni? Wamevitoa wapi? Bila shaka hata waliokuwa wanatengeneza mikatiba hii waliongozwa na baba yao shetani, yani mwenyewe kabisa, kwa ajili ya kusababisha mapresha, kwa ajili ya kuua watu. Yani hapa kama Magembe asingeokoka, wewe fikiria, kama Magembe asingeokoka, wewe angalia, ndo wanaanzaga kama hivi, wanaanzaga kama hivi wachungaji wote. Kama Magembe asingeokoka na kwa umri ule, ndo watu ambapo wanakufaga na pressure, ndo watu ambapo wanaendaga kujinyonga. Unashangaa tu ghafla msongo wa mawazo umemzidi, ameenda amepofuka macho. Kwa nini? Amewekeza mali nyingi, amewekeza nguvu nyingi, miaka 50, ambapo angeamua kujitajirisha mwenyewe, angetumia ni kujitajirisha mwenyewe, angekuwa tajiri mkubwa sana. Halafu unakuta tu kirahisi rahisi tu kabisa, hamna kitu. Yaani makanisa yenye makatiba kama haya, mimi niseme wanatumia hizo katiba kama kamba ya kuwafunga watu wao wasitoke. Wanatumia hiyo katiba ni kama ya kufunga watu wao wasitawanyike, lakini sio kama eti mna katiba nzuri sana, sio kwamba eti labda nyinyi ndio mko kiroho sana na watu ndio. Hapana, kama mnabisha, yaondoeni hayo makatiba, ondoeni kwa kipengele kwamba mtu ukitaka kutoka chini yetu, mali zote ulizochuma wewe, mali zote zinakuwa, yani kile ambacho nikikuta utakiacha, lakini kile ambacho kimetokana na wewe mwenyewe, kama huyo ambaye amechukua mkopo, hicho unabaki nacho. Jaribuni kuweka katiba iwe kama hivyo, muone kama mtabaki na mtu yoyote. Hamtabaki na mtu TAG, hamtabaki na mtu, ila katiba yenu ndo kamba yenu ambayo inafanya muwafunge watu wengi waogope kutoka chini yenu, kwa sababu wameinvesti sana hapo mahali walipo. Na hao sio kama wanamuona Magembe amepotea, wana mzee ameamua maamuzi sahihi, ametoka kwenye kifungo hiki mzee, lakini sasa sisi tutafuataje kule? Akiangalia nyuma huku milioni 50 mkopo, yeye angalia hapo, anaelezea ni kama vile ni kastori fulani, lakini unaona kana masikitiko fulani ndani yake, kana masikitiko fulani, yaani ni kama ka ujumbe fulani alikuwa anakaleta, jamani muangaliage kwamba jamani tumewekeza sana hapa. Kama mnabisha, ondoeni hilo katiba kwamba mtu akiondoka ulichokikuta utakiacha, ulichokikuta utakiacha, na watu wale ambao watataka kuondoka na wewe wataondoka na wewe. Washirika hawatoi sadaka. Ukitaka kuamini hilo, nataka niwaambie hivi. Kwa mfano, yote ni makanisa, lakini huwezi amini. Kwa mfano, hapa hapo TAG ni majumba 6 hiyo hiyo, lakini sitashangaa kuona kwamba hata sadaka walivyokuwa wanatoa kwa Magembe na watakavyotoa kwa huyu mwingine itakuwa ni tofauti. Kwa nini? Ni kwa sababu tunatoa kwa sababu ya yule mtu, tukiuangalia moyo wake na taabu yake, namna anavyotutaabikia, hicho ndio kinachotushawishi kufanya kitu tena na tena. Lakini hatutoi tu kwa sababu eti labda ni tawi la TAG au ni AGT au ni Pentecost sijui Revival nini. Hatutoi tu kwa sababu labda ni cheti kile au ni bango la Assemblies of God. Hapana, tunatoa kwa sababu tunamuona Mungu kupitia yule mtu ambaye anatuongoza. Basi ndio unakuta kila anachokuwa nakufundisha, unavyoona matokeo, basi unaona hebu nikatoe nikamshukuru Mungu kutokana na kwa somo ile alilofundisha mchungaji limenitoa, limenisaidia kwa namna moja au nyingine. Hebu ngoja nimshukuru Mungu. Sio kama eti tunatoa eti kwa sababu pana kibao cha Assemblies, hapana. Tunatoa kwa sababu mtu aliyeko pale ametusaidia. Sasa wengi walioko hapo wapo hapo kwa sababu wanajua tukiondoka tu hapa kila kitu kimeenda. Hawako tayari kupoteza mali kwa ajili ya wokovu. Lakini wengi wanajua tu kabisa alichokuwa anakihubiri Magembe alikuwa sahihi.
Alikuwa sahihi kabisa kusema kwamba tumekufa, tumeoza, hatuna moto kama wa kwanza, maaskofu wote wamekufa. Alikuwa sahihi. Lakini sasa tukitoka hapa, katiba inatubana, katiba inatufunga. Tunaanzaje? Kama mnabisha, ondoeni hapo kakipengele kamali zinabaki hapo mtu akiondoka. Ondoeni hapo kakipengele. Hapo ndo kamnyororo, ndo kanila hapo ambako mmewafunga watu wengi. Mkikaondoa tu hapo, hambaki na mtu. Wote ni wenye makanisa kwamba mkiondoka sijui mali zinabaki hapo. Sio kama wanabaki hapo, sio wanabaki hapo kwa sababu kuna malisho mazuri. Sio wanabaki hapo eti kwa sababu eti katiba yenu ni nzuri. Sio wanabaki hapo kwa sababu eti wanakubaliana na kila kitu. Hapana, hawaondoki kwa sababu wanahofia kupoteza vitu walivyoinvest hapo, vitu walivyowekeza hapo. Hicho ndio kinachowatisha. Lakini kuna mengi yanawaumiza. Na mimi niseme, likatiba kama hili, yani makatiba kama haya ya mtu umekopa mkopo kama hapo milioni 50 umechukua mkopo, alafu mwisho wa siku umekopa mkopo, umeenda kujenga kanisa, umefanya hivi kwa tabu nyingi sana, alafu mwisho wa siku unakuja kuondolewa ukiwa huna kitu. Yani vyote unaviacha pale pale, vyote unaviacha pale pale. Mimi niseme makatiba kama hayo yamechangia vifo vingi vya wachungaji, kufanya wachungaji wengi wafe kwa pressure, vile anavyonyang'anywa kanisa, anavyonyang'anywa zile mali. Maana hapo kama Magembe angekuwa mbishi, kesi ingeenda mpaka mahakamani. Ai, hiki hapa sijui nilitumia hela yangu mimi ya mfukoni, nilichukua kwa mkopo mimi hapa, nilichukua mkopo benki. Basi hapo ingeenda mpaka mahakamani. Na mahakama na yenyewe inafuata kile cha kwenye katiba. Ikifuata vile, basi unashangaa yule mtu tu chali anakufa kwa pressure. Mara tena mchungaji mwingine alipofuka macho. Nini? Katiba imenyang'anya kila kitu. Mwingine alianguka tu, ametoka tu mahakamani, baada ya pale akaanguka. Mwingine aligongwa na gari. Hivi ninavyoongelea ni visa vya kweli. Aligongwa na gari. Nini? Amechanganyikiwa. Unafikiria hivi Mungu huyu katili kiasi gani huyu? Mungu yani eti alikuwa anamtumikia Mungu. Mungu katili kiasi gani huyu? Katili kiasi gani? Hata Mungu mwenyewe hakuna kitu ambacho anachukua kwa mtu kwa nguvu. Mungu hakuna kitu anachochukua kwa mtu kwa nguvu. Anachukua kile ambacho unampa kwa moyo wa kupenda, ambacho unatoa kwa moyo wako mwenyewe, kwa moyo ulio hiari mwenyewe. Lakini kikatalia Mungu akunyang'anyi kwamba eti katiba, maana na sisi huku tuna naye Mungu ana katiba, ndio mwongozo wetu, ndio Biblia hii. Lakini hakuna kitu ambacho ananyang'anya kwamba Biblia hii nimeandika tu. Hakuna kitu Mungu anachukua kwa nguvu kwa mtu, ila utatoa wewe kwa moyo wa nini? Wa kupenda. Sasa alikuwa anamtumikia Mungu, kwa hiyo ameviacha vyote pale kwa sababu alikuwa anamtumikia Mungu. Mungu gani huyo tunamtumikia kwa kulazimishana?